Sasa basi, tunahitaji kupata kidume kwenye pambano hili, maana nyote ugomvi wenu ni kwa sababu ya Naisha. Kwa hiyo atakayeshinda ndio atakayemchukua Naisha.
Nyoka, ni mara ngapi nimekwambia kuhusu kuingilia maamuzi yangu?
Naisha, kwenye familia yetu hatuhitaji kupata mwanaume asiye na nguvu. Kwa hiyo atakayeshinda pambano hili ndio atakayekuwa mwanaume sahihi kwa Naisha na katika familia yetu.
Egugugu. Egugugu. Ebolike. Ebolike.
Nipo tayari kukabiliana na yeyote yule atakayejaribu kusimama mbele yangu.
Nahitaji kudhihirisha ushujaa wangu wa jandoni mbele ya macho ya watu.
Sihitaji mpigane kwa ajili yangu.
Egugugu. Egugugu. Ebolike. Bolike. Gugugu. Gugugu. Bolike. Bolike. Gugugu. Egugugu. Ebolike. Bolike. Gugugu. Gugugu. Bolike. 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 Gugugu. Gugugu. Bolike. Bolike. Gugugu. Gugugu. Bolike. Ebolike.
Hebu acha kutumia nguvu zenu vibaya. Ingali nyani angalia wanamaliza mazao shambani.
Zinda, ni mara ngapi nimekwambia usiingie katika himaya yangu? Je, nishai kutoka hata siku moja nikaja kuomba kibaba cha unga?
Zinda, asante kwa ujio wako. Ukisekanapo hapa kijijini hakuna amani.
Ulindila ima mkombozi imngerwa velele bashanshalasha ulindila era manyauza unyanomo kero amukanile venyinga kyomolo magoti unyanomo ye muchongile mama.
Zinda, wewe ni shujaa mkubwa sana hapa kijijini, ila watu wengi walitambui hilo.
Sidhani kama ndio nilikuleta hapa porini.
Hata mimi najua sio hilo lililonileta, ila nimeamua tu kukwambia hivyo. Nikwambie kitu? Naomba unisaidie kunitwisha mzigo wangu wa kuni. Lakini kuni hizi sitaweza kuzichochea kwenye moto mpaka shoka lako lipite.
Ulindela ima mkombozi imngerwa velele bashanshalasha ulindela era manyauza unyandomo kero amukanile venyinga kyomolo magoti.
Poleni, najua mtakuwa mmechoka eh? Basi mnaweza mkatua, basi mkapumzika hata kidogo.
Zindela, mimi nakusubiri hapo mbele kidogo.
Usiondoke.
Sikuachi, nipo hapo mbele nakusubiri.
Sawa, ila usije ukaniacha.
Unaogopa nini sasa? Hapa hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza katuona, na ndio maana nimekufuata hadi huku.
Tatizo lako unajiamini sana, na siku bibi yangu akija kujua hichi kinachoendelea kati yetu, sijui hata itakuwaje.
Niko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako, maana wewe ni nuru ya mboni ya jicho langu. Yaani mimi bila wewe sitaweza ona kabisa.
Kiukweli najivunia sana kuwa na langu huba, maana bila wewe hisia zangu hazichanui.
Ipo siku nitakupeleka kwenye kijiji chenye hisia na upendo, naamini utaenjoy sana.
Natamani kuendelea kuyasikiza maneno yako yaliyojaa ujasiri pamoja na upendo, lakini muda wangu hauniruhusu.
Sawa, lakini mimi bila kumbato lako siwezi kupata nuru na nguvu ya kuiona kesho.
Mmiliki sahihi wa hisia zangu ni wewe. Mashariki, magharibi, kaskazini, hata kusini, hakuna mtu ambaye anaweza kulimiliki hisia zangu zaidi yako.
Na zidi ya upendo wa moyo wangu upo juu yako. Basi sawa, acha nikuache moyo mwenzio.
Bila hata kunisubiri. Jamani, si uchoyo huo?
Mshenzi mkubwa wewe. Hivi ningekuwa mchoyo kweli mimi, ungefika hapo ulipofika mpaka ukawa unawaza kuwakimbilia waume zako kule nje?
Hey, bibi, mambo na gani hao? Mimi sina hata bwana.
Una bwana? Naomba uniondolee makelele, sawa? Naomba upitie hichi kibuyu upeleke ndani. Mihogo yako utaikuta huko huko. Sawa eh? Halafu sasa ole wako hii asali uimalize. Utaniambia. Kwa sababu mimi nakujua wewe. Ole wako umalize hii.
Chukua ili ujue kule alikoficha bibi yako kuhusu wazazi wako. Usichukue kama unahofia dhoruba kubwa itakao kikumba kijiji. Hapana, nataka kujua kuna ukweli gani ndani ya hiki kitabu.
Bibi! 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 Bibi!
Nini tena?
Bibi, bibi nisaidie, bibi sioni. Bibi sioni. Bibi nisaidie, bibi, kitabu. Bibi. Bibi kitabu, bibi. Kitabu bibi ndio kimenipofua macho bibi, mimi sioni bibi.
Zindela, umefanya nini mjukuu wangu? Kwa nini usifuate nilichokuagiza eh? Tangu awali nishakwambia achana na hichi kitabu. Unaona sasa kitasababisha maafa mengi kijijini kwetu.
Bibi, bibi nisaidie bibi kwanza, bibi, mimi sioni, achana na kitabu.
Nilishakwambia mjukuu wangu eh? Unaona sasa?
Zinda, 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 zinda moyo zinda.
Hatimaye leo ni siku nyingine yenye furaha, kwa sababu kijiji chetu kimebarikiwa sana, maana kinaonyesha uasilia wetu kabisa. Sasa acheni nikawapeni burudani.
Karibu shujaa wetu.
Sasa basi, nimesubiri maua kutoka kwenu. Mbona mpo kimya?
Usijali shujaa, mbona uko vizuri tu, tunakusikiliza.
Ni kweli shujaa wetu, uko vizuri. Hebu endelea kuburudisha mioyo yetu.
Shujaa wetu, nilivyokuwa kwenye mawindo, kuna tatizo limetokea.
Tatizo? Tatizo gani hilo?
Miongoni mwa kijiji zetu nimekuta ameuawa.
Shujaa! Shujaa, kuna tatizo. Tulikuwa kusanya kuni mimi na rafiki yangu. Ghafla kikatokea kiumbe cha ajabu, kikaondoka na rafiki yangu.
Hii ni ishara mbaya sana kwenye kijiji chetu. Tunapaswa kuwa makini. Kila mmoja akawe mjumbe wa mwenzake. Nendapo tukitoka hapa, twende nyumba kwa nyumba tukawape taarifa. Sawa? Sasa basi, wewe na wewe mtaenda upande wa pili, afu wewe na huyo mtaenda upande mwingine.
Sawa shujaa.
Sawa? Kweni makini sana. Ndugu zangu, tunaomba tuelekee huko kwenye tukio, sawa?
Zinda, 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 zinda mayo zinda, zinda ma.
Zindela, naomba tuondoke mjukuu wangu ndani ya hichi kijiji.
Tunaenda wapi bibi? Bibi, umezaliwa hapa, nimezaliwa hapa pia. Tutaenda wapi? Isitoshe, hakuna mtu hata mmoja ambaye anatufahamu. Tutaenda wapi bibi? Mimi nikiwa katika hii hali yangu ya upofu.
Bibi, hii dunia ina pande nne. Kuna mashariki, kaskazini, kusini na magharibi pia. Na pande hizo zote wanaishi watu bibi.
Sawa bibi, hii ni dunia, ila ni pande ipi ya dunia itakubali kuishi na sisi bila kutujua?
Rafiki yangu, unajua kuna kijiji kuna taharuki sana kiasi kwamba kijiji kimekosa amani.
Ni kweli, ila naomba tuachane na hayo. Hebu tuendelee na kazi.
Haya.
Bibi, dunia haina mwenyewe. Popote tutakapoenda tutaishi na hakuna wa kutuzuia.
Bibi yangu kipenzi, Sijui ni nini kinaendelea, lakini najua sababu ya yote ni mimi. Ukifungua kile kitabu na hatimaye adhabu zote kali kwangu. Mimi kuwa kipofu, kuhama tulipozaliwa na kuzika baadhi ya wapendwa wetu bibi. Sawa bibi, nimekubali tutaondoka, lakini kwa sharti moja tu. Uniambie ni kwa nini tunaondoka hapa kijijini bibi.
Maswali yote hayo hayatakupa faraja ya kuondoka hapa kijijini kwa amani. Kwa hiyo naomba tu tuondoke.
Zindela! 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 Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Zindela nimemkuta.
Zindela hajisikii vizuri, yuko ndani kalala.
Amelala?
Hey, kalala.
Mbona muda mfupi tu tumetoka kata kuni pamoja. Atakuwa na shida gani rafiki yangu?
Hapana, hana hata shida kubwa. Muda mfupi tu atakaa vizuri.
Au na yeye yamemkuta yale kikuta kijiji chetu?
Kijiji chenu kimekutwa na nini hicho kijiji chenu?
Bibi, ni mshtuko, mshangao na sitofahamu. Ni ugonjwa wa kila mwanakijiji. Ila ndani ya dakika mbili tu kila kitu kimebadilika.
Kwani kuna nini huko mtaani kwenu?
Binadamu ni waongo sana. Unatetemeka nini? Au ni kitu cha ajabu? Au ni kitu ambacho hukijui? Shukrani zangu za dhati ziende kwako na kwa yule aliyetoa zawadi hii ya uhuru kwetu sisi. Hatimaye leo tena tupo duniani. Hakuna awezaye kutudhibiti wala kuturudisha kwenye kile kitabu.
Zinda, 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 zinda mayo zinda, zinda, ma.
Zindela! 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 Zindela!
Oh, namtaka Zindela wangu. Utaniambia umempeleka wapi?
Ulindela ima mkombozi imngerwa velele bashansha lansha.
Pole. Zinda, hivi ni kitu gani ambacho kinakukasirisha mbele ya uzuri wote huu nilionao? Hivi unajua hamna kitu kinachokasirisha kama kujiongelesha na mtu ambaye hakujibu chochote. Ni sawa na mtu mwenye kibanzi kwenye jicho lake. Hivi ni dharau gani hizo ambazo unazileta, Zinda? Au kwa sababu nimekuomba unipasulie kuni? Na kama ungekuwa unipendi, usingekuwa unakuja kufanya kile ninachokuomba.
Nisikilize wewe. Mimi ni mti na asili yangu kubwa ni kutoa kivuli, hasa kwa wale anahitaji, na asiyohitaji anaweza kwenda, kwa sababu pia sijaumbiwa miguu ya kumfuata.
Benyinga kyomolo magoti unyandomo ye muchongile mama. Zinda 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 mayo zinda zinda ma zinda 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 ma zinda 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 ma.
Kuishi bila bahati ni njaa na umaskini wa akili.
Ah, kumbe Mayanda. Nadhani mtu fulani hivi anahitaji kuvuruga akili yangu.
Mtu au lizani Mizoya na ukaisi anakupelemba kimaaba.
Mimi nadhani huyo mtu tusimpe nafasi ya kumzungumzia hapa.
Hilo ndilo tatizo lako. Kupendwa unachukulia kama balako ni maisha yako. Hivi unajua maana ya kupendwa wewe? Au hiki kitu mapenzi hakina nafasi yote kwenye mwili wako na huoni umuhimu wake kabisa?
Ulindela ima mkombozi imngerewa velele bashanshalasha ulindela era manyauza unyanomo kero amukanile benyinga kyomolo magoti unyanomo ye muchongile mama. Zinda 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 mayo zinda zinda ma zinda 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 ma zinda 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 ma.
Mizoya, we Mizoya, haina haja ya kufuta machozi yako, hili hali kinachokuumiza kiko ndani ya moyo wako. Kuna wakati utafika na utapata cha kukufuta machozi. Mwanangu Mizoya, ndoo tupu bila maji ndio iliyokuleta kisimani.
Kichaka kizuri ni kile chenye miti yenye asili, yenye harufu nzuri isiyokera.
Unamaanisha nini mama?
Nikwambie kitu mwanangu, homa kubwa ya moyo ni mawazo na wasiwasi. Cha kushangaza sasa ni hayo mawazo, tiba yake ni kupata mtu sahihi wa kukushauri.
Hivi mama, ni kitu gani mlikuwa mkikikosa ujanani kwenu kinawatoa machozi?
Sio katika ujana wetu tu, hata katika uzee wetu. Shabaha kubwa ni mapenzi. Risasi moja ikipenya huacha kovu kubwa moyoni, na maumivu yake ni kila baada unapopumua.
Kweli dunia haijabadilika.
Mwanangu, njoo jioni nyumbani tuongee.
Kweli mama?
Bila shaka.
Watu wengi hudhania mapenzi ni hisia, kitu ambacho kwangu ni tofauti kabisa.
Kwa nini Zinda?
Mapenzi ni chakula, mtu ambacho ulisho tangu akiwa mtoto na ukuwa nacho akila kila siku mbele ya watu wawili, akiwemo mama na baba, watu ambao mimi sijawahi kuwaona na wala sijui wanafananaje. Mayanda, mtawezaje kutambua ladha ya chakula kisichokuwa na chumvi?
Kweli ni ngumu sana ndugu yangu na kuelewa, ila huwezi kuota moto kama uhisi baridi, na hata ukiloa na mvua utaota kwa ajili ya kujikausha na si kuondoa baridi.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi ndugu yangu?
Kwa sababu tumekutana, tunaweza kwenda popote pale.
Basi sawa, twende nyumbani tukachukue vifaa kwa ajili ya mawindo.
Ulindela ima mkombozi imngerwa velele bashanshalasha.
Ah, Zinda, leo nina hamu ya sungura kweli.
Huwezi kumkamata kama huna mazoezi.
Nimejiandaa kwa mbio hatari.
Huwezi kuwa mwindaji mzuri ikiwa vifugwavyo huwezi kuvikamata.
Mbona kama msemo wako na maana fulani, Mama Mayanda?
Zinda, mama ni mtu wa kale. Huwezi kufafanua maneno yake kwa akili zako za kupikwa.
Haya, nyinyi watu wa sasa, nataka jioni ya leo nipate pua ya sungura.
Mama, hilo limekwisha. Kweli.
Zinda, huonapo upepo wa mvua huna budi kujiandaa na vuli.
Tuondoke. Hatuiwezi misemo ya mama. Mama kweli mamangu. Sidhani kama tuendapo tutapata mawindo mazuri. Huu ni mkosi. Najuta kwa nini tumepita njia hii. Hivi ulishaiona wapi mtu kwenda kisimani na akarudi bila maji? Ina maana kisima kitakuwa kimehama au?
Jitahidi majuto yako yawe na maamuzi mazuri, na pia yote ni majibu. Usikiapo upepo wa mvua, jiandae na vuli. Mungu aibariki shabaha ya mkono wako uliogusa mwili wangu.
Amen.
Bibi, tupumzike basi, mimi nimechoka ujue. Alafu nasikia miguu yangu imevimba.
Zindela, unahisije wewe miguu kuvimba wakati mimi ninayeona sijakwambia? Eh?
Ah. Bibi, hii miguu ni yangu, mimi naweza kuishi chochote bana. Ah.
Twende bwana. Twende.
Bibi! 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 Bibi, kwa nini umeamua kunitelekeza peke yangu msituni wakati ulisema tutakuwa pamoja na uliniambia kuwa wewe ndo fimbo yangu, wewe ndo macho yangu, wewe ndo kila kitu kwangu bibi. Sasa mbona umeniacha peke yangu? Nitafanya nini mimi huko porini bibi? Nitaenda wapi mimi? Bibi, bibi, kwa nini umeniacha peke yangu? Bibi, ina maana ndo umeamua kuondoka na utarudi tena? Bibi, kwa nini umeniacha peke yangu mimi?
Hakika leo imekuwa siku ya bahati sana. Kuingia tu msituni na kukutana na ile tumaini lako. Naamini sasa kiu chako kitakwenda kuisha.
Hujanitimizia. Tumeshirikiana. Acha kuwa mbinafsi bana.
Mimi nilikwambia bila mbio huwezi kumkamata huyu sungura. Na pia hata shabaha yako haiko vizuri.
Yote kwa yote, tutafute sehemu kwa ajili ya kumchoma huyu sungura.
Ndio kilichobaki ni kumchoma na kula nyama.
Ndio.
Lakini usisahau pua ya sungura.
Ah, mama lazima nimpelekee pua ya sungura.
Kumpelekea.
Zinda, huyu sungura ni mtamu sana.
Cha kushukuru tumeingia tu msituni na kumpata sungura na nyama yake. Ukubali ukatae, mimi ni mti. Asili yangu kubwa ni kutoa kivuli ambacho ndio hicho sasa hivi nakifurahia hapo.
Habari zenu? Habari. Nimesikia mkizungumza na ndio maana nimekuja kwa kufuata sauti zenu. Bila shaka mnanisikia, lakini tu mnanifanyia makusudi kwa kutokunijibu. Mimi ni kipofu, sioni chochote. Hata mkinikalia kimya, mimi siwaoni. Na kama amesha kukutana na mtu ambaye anahitaji msaada, basi ni mimi. Naombeni mnisaidie. Mimi sio mtu mbaya. Naomba msinizuru tafadhali, muogopeni Mungu. Nahitaji msaada wenu. Sawa, naona mmekaa kimya, mtaka kuongea chochote. Naomba niondoke.
Ah, Zinda. Kwa nini kama hapa? Humjui wala umfahamu mtu huyu. Mbona unapenda kujiletea matatizo yasiyokuwa lazima?
Ni sawa, wacha yanipate hayo matatizo.
Tafadhali naomba msigombane kwa ajili ya kiumbe msichokifahamu. Bila shaka ninyi ni watu wa muda mrefu sana ambao huwa mnafanya maamuzi kwa pamoja. Hivyo basi, fanyeni maamuzi kwa pamoja kama ambavyo mlipokuwa mkifanya kwa pamoja siku zote.
Unaitwa nani?
Naitwa Zindela.
Umetokea wapi na nini kimekusibu?
Mbona unalia? Pasina kuwa na majibu yoyote yale.
Nimepoteana na bibi yangu huku msituni. Naomba mnisaidie kwenda kumtafuta.
Ulikuwa na bibi yako? Na imekuwaje mpaka akatokea kupotea?
Zinda, wewe ni chizi mapenzi. Nadhani kilichokuwa kimetuleta hapa tumeshakimaliza. Wacha nifuate vitu vya msingi.
Mayanda, huoni kama mwanamke anahitaji msaada? Napaswa tumsaidie. Twende kumtafuta bibi yake.
Mimi narudi nyumbani.
Msigombane kwa ajili yangu, wala msigombane kwa ajili ya kiumbe msichokifahamu na mmekutana nacho polini tu. Bila shaka ninyi ni marafiki wa muda mrefu sana ambao mmelindana kwenye mvua na kwenye jua. Mimi naomba niwaache na niondoke.
Hapana.
Mimi nipo tayari kwenda kukusaidia kumtafuta bibi yako, ila huyu achana naye. Wewe mwache aondoke, wala si rafiki yangu kama unavyodhania.
Pote pote, nimesema naondoka.
Sidhani katika maneno yangu kama nimezungumza ubaki.
Nilikwambia wewe bila mimi huwezi.
Chagua moja, kunisaidia au uende ukafie mbele huko.
Zinda, mimi naona bora tuondoke. Huyu mtu ameshakufa. Na huu mwili tuuache tu porini uwe chakula cha fisi.
Hivi wewe, kwa nini umeamua kunifuata? Kama ulikuwa unajua huwezi kufumba kinywa chako kilichokuwa kichafu.
Sidhani kama nimeshindwa kufunga kinywa changu. Ninachokizungumza kina uhalisia. Macho kafumba, mdomo na masikio pia.
Hapana, aliniambia kwamba yeye ndo macho yangu, yeye ndo gongo langu, hawezi kuniacha na siwezi kukiamini hicho ninachokisikia kwenye masikio yangu.
Kama wanyamapori wameweza kumwacha usiku kucha msituni na fisi yenye njaa kali, basi amini wazi bibi yako atakuwa sawa. Usijali, bibi yako atakuwa sawa.
Zinda, hichi ninachokiongea si njozi, ni macho yangu. Bibi bado mzima. Tunafanya nini?
Sidhani kama kuna muda kuendelea kupoteza. Naomba tumwaishe kijijini akapate huduma.
Jamani, nimechoka. Nilikuwa naomba tupumzike ili tuweze kuvuta nguvu kwa ajili ya safari nyingine.
Kijana kama haipaswi kuchoka kama hivyo. Inabidi tumuwaishe bibi ili akapate matibabu.
Wajukuu zangu, msijali kuhusu mimi. Naona najisikia vizuri, mnaweza tu mkapumzika.
Ni kweli anachokisema bibi. Tupumzikeni jamani, maana tumechoka sana, tumetoka mbali.
Najua mmechoka, ila msijali, tumekaribia kufika.
Inawezekanaje? Na ni nini kilichotokea? Mbona sielewi? Ina maana uwezekano upo wa kurudishwa mimi katika kile kitabu? Katumia nguvu gani? Napaswa kujua mapema sana na kulidhibiti hili.
Hivi ina maana wakati sisi tumezimia, wewe ukuzimia?
Ni mara 10 hata na mimi ningekuwa nimezimia. Kwa maana nikipewa nafasi nyingine ya kuchagua sehemu ya kuishi, dunia itakuwa chaguo langu kabisa.
Mimi sidhani kama hii sehemu ni salama sana. Naomba tuondoke.
Sana katika kijiji chetu, japokuwa sheria za kijiji chetu ni kali sana, lakini kwa sababu bibi amefika, tuangalie hali yake kwanza.
Zinda, hiki tulichokifanya ni kosa kubwa sana, na wanakijiji wenzetu wakijua tutazibiwa vikali na kutengwa na koo zetu.
Hivi sheria na maisha ya mtu vinaingilianaje? Mimi nadhani tuangalie hali ya bibi kwanza, hapo mwingine atajieleza.
Unafikiria nani ataenda kumwambia mzee Ndundu?
Mimi nadhani ni wewe unaweza kwenda kumuita.
Sidhani kama atanielewa, ila ngoja niende.
Zindela, mimi nadhani bibi yako atakuwa sawa baada ya mzee Ndundu kufika tu hapa.
Kiukweli tumaini langu liko mikononi kwenu, kwa maana bibi yangu ndio macho yangu.
Zindela, dunia ni watu na watu wenyewe ndio sisi ambao tunaingia na kutoweka, ila kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Unaonaje hali ya hewa?
Mume wangu, hali ya hewa ni nzuri sana.
Ndio,
tofauti na siku za nyuma.
Ni kweli, naona hata majira yamebadilika kabisa.
Haswa.
Mzee Ndundu, huu ni ujio wako.
Mteo langu mtukufu.
Kulikoni? Mbona unakimbia na kwema misili ya mbwa mwitu atokaye mawindoni? Kuna nini?
Nimetoka huko kwenye himaya, ila kwa bahati nzuri nimeonana na Zinda akiwa ameongozana na ugeni ambao sio wa himaya hii.
Kina nani hao? Ni wanawake au wanaume?
Kwa nilivyoona ni wanawake, ila mmoja wao anaonekana hayuko sawa, yani hayuko vizuri kabisa.
Ni lazima tukawaaibishe na kuwafukuza kabisa katika himaya hii.
Nimezunguka nyumba yako yote, cha kushangaza sijaikuta hata familia yako.
Ujio wako unahusu nini hapa kwangu, wakati nilikupa onyo kuhusu binti yangu?
Mzee Ndundu, sijaja kwa ajili ya hilo, ila kuna tatizo limejitokeza. Kuna mwanakijiji wa kijiji cha pili kapata tatizo ndani ya kijiji chetu.
Ni tatizo gani hilo? Amekufa? Na kama hajafa, kwa nini mumwache mpaka sasa?
Maswali yako yote na majibu yake utayapata kwa Zinda.
Je, nisipokuja?
Nitarudisha taarifa kwa aliyenituma.
Huyu Zinda sasa anataka kuniingiza majaribuni. Twende tuongozane.
Ni lazima tukawafukuze.
Nadhani tumeelewana.
Hata mimi nakuunga mkono mteule wangu, kwa sababu hata ndugu zetu akienda kwenye vijiji vya ng'ambo huwaga hawarudi kabisa.
Ni lazima tufanye haraka kabla hajaficha. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndiyo.
Haijawahi kutokea kwenye kijiji chetu kuingia ugeni bila mteule wetu kujua. Hii imekaaje hii?
Kweli ni maajabu. Haya, tusubiri tuone baadaye itakavyokuwa. Tuendelee na kucheza.
Punguza wasiwasi. Hapa mlikofika ni sehemu salama, na kuahidi pia hata bibi yako atakuwa sawa.
Asante sana kwa kunipatia tumaini langu la kesho, kwa maana ama tatizo nililopitia kwa muda mfupi yalikuwa ni makubwa sana kiasi cha kwamba iliondoa kabisa tumaini langu.
Usichokijua, hakuna binadamu anatoa matumaini ya kuishi. Ila tuachane na hayo. Nimechemsha dawa jikoni kwa ajili ya kukuchuachua na nyingine kumpatia.
Hivi wewe nyumbu, umekuwa nani katika himaya hii?
Na unapata wapi ujasiri wa kuwaleta watu ambao sio asili yetu katika himaya hii?
Nafikiri umesahau sheria na taratibu za kijiji hiki. Yoyote atakayeingia katika kijiji hiki atatoka maiti.
Hapana, tafadhali tunaomba msituzuru. Sisi ni binadamu kama nyie na tumepatwa na matatizo katika kijiji chetu.
Nyoka, endapo mtu yeyote atajaribu kumgusa yule mwanamke, kichwa chake na damu yake vitakuwa lali yangu.
Nyoka, kijaribu kusogeza hata hatua moja, mshale huu utazama kwenye mwili wako.
Wote silaha zenu wekeni chini.
Bado haijaisha.
Mgonjwa mwenyewe ndio huyu.
Ndio yeye.
Dada.
Dada.
Zinda, ni nani anayemwita bibi yangu dada?
Mzee Ndundu, inakuwaje mgonjwa anamuita dada?
Ndundu mdogo wangu, mcheza kwao hutunzwa. Umekimbia asili yako muda mrefu sana, lakini sasa milima haikutani, ila binadamu hukutana.
Mimi yote hayo nilishasahau na huku naishi kwa amani kabisa. Umefuata nini huku?
Na kipi kimekupata mpaka ukawa na hali hii?
Mzee Ndundo, kumbe na dada. Na siku zote hujawahi kulisema hili swala.
Kijana, siongei na wewe. Na hili tatizo limeletwa na wewe. Toka na huyu binti kamtafutie mavazi ya himaya hii.
Zindela mjukuu wangu, wewe nenda, mengine tutazungumza.
Nahitaji kujua kuna tatizo gani katika kijiji cha Mwai mpaka mkaamua kukimbia kuja huku.
Kuna dhuruba kubwa sana limetokea. Tatizo ni kitabu.
Kitabu kimefanyaje? Wewe uliking'ang'ania na mimi nikaamua kukuachia na nikaja huku kuishi mbali na ukoo wangu.
Haina haja ya kulumbana, bali mimi na wewe tunao uwezo wa kushirikiana kuzuia gharika linalokuja mbele yetu.
Sawa, mimi nitajua la kufanya.
Zindela, nataka nikupe tunda zuri kama ulivyo mzuri.
Ni tunda gani hili?
Hilo tunda linaitwa mchekeche. Ah, Zinda,
Zindela, mimi naomba nikuahidi kitu. Kuanzia leo na kweli nitakuwa gongo lako kokote uendapo. Sitokuruhusu ukajikwaa.
na mimi pia nikuahidi kitu. Nitakufanya uwe mtu mwenye furaha kila siku.
Kiukweli nimefurahi sana kukutana na nyinyi, kwa sababu kila siku tunapokuwa pamoja mnanifanya nijihisi nimekamilika.
Pia naomba nikuahidi kitu. Sitokuruhusu ukapita katika jangwa na kiu kikakuua. Hakika sasa hivi sisi ni familia.
Zindela, toka ulivyofika kijijini kwetu tumekuwa watu wenye furaha sana. Mpaka Zinda amebadilika sasa.
Mimi nadhani tumekaa sana hapa na huu ni muda wa kuingia mawindoni.
Basi tuchukue matunda tuondoke.
Baba, kuna jambo linanitatiza sana.
Hivi unawezaje kuruhusu watu ambao sio asili yetu kuishi katika himaya hii? Hii imekaaje baba?
Kijana wangu, najua ni kiasi gani umekasirishwa na swala hili. Pia natambua wewe ni mteule wa kuwa chifu katika kijiji chetu.
Baba, na kama ulikuwa unatambua hilo, kwa nini ulipingana na maamuzi yangu? Maana nilitaka kutoa adhabu ya kifo, na Zinda amekuwa kikwazo kikubwa juu yangu.
Mwanangu, usilolijua usipambane nalo.
Sijui unamaanisha nini? Ina maana mimi nimekuwa dhaifu sana?
Hapana, ila hao wageni ni ndugu zako. Yule mama ni dada yangu na yule msichana ni mjukuu wangu.
Ni ndugu zangu. Unamaanisha nini? Inawezekana vipi watu ambao sio asili yetu wakawa ndugu zetu?
Hapa tulipo sio kwetu. Nilikuja tu kama mvamizi, ila nikapambana mpaka nikafanikiwa kuishi, na mpaka leo hakuna mtu anayejua asili yangu.
Baba, ina maana ndoto zangu za kuwa chifu huu ndo mwisho wake?
Hili nimekwambia wewe, ukilopoka utajua mwenyewe.
Sawa, nitajua nini cha kufanya.
Mteule wangu.
Zinda, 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 zinda mayo zinda, zinda ma, zinda, zinda, zinda mayo zinda, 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 zinda ma.
Naitwa Zindela.
Umetokea wapi na nini kimekusibu? Zindela, nataka nikupe tunda zuri kama ulivyo mzuri. Ah, mama. Karibu uketi mamangu. Mama, nyota njema huonekana alfajiri, na jua ling'aro huchomoza magharibi. Kuna kitu nahisi kipo kwenye moyo wangu.
Bila shaka umekuwa sasa mwanangu, mpaka moyo wako unazungumza. Mwindaji bora ni yule anayewinda vikashikika na sivyo visivyoshikika tu, alafu unajiita mwanaume shujaa.
Mama, kuna wakati unanifumba na mafumbo yako mpaka nashindwa kuelewa nini maana ya maneno yako.
Mayanda, namaanisha mwanamke ni zaidi ya hao wanyama mnaowawinda na hawashikiki. Ukiwashika uwe umewafuga au umewaua. Ninapozungumzia vinavyowindwa na kuwindika ni moyo wa mwanamke. Mwanamume kamili anapaswa kuwinda moyo wa mwanamke na kuumiliki. Bila shaka umenielewa sasa mwanangu.
Kweli mama, nimeamini ule msemo wa kale usemao vya kale ni dhahabu.
Basi ngoja niende kujifunza kuwinda vinavyoshikika. Kweli mamangu.
Sawa mwanangu, ila kuwa makini, shabaha yako isije ikalenga pasipo sahihi.
Sawa mama, kweli.
Tutaendelea kupumzika au tutaendelea na safari yetu?
Mimi naona ni bora tuendelee na safari, maana tumeshapumzika vya kutosha.
Natamani Mungu asikie dua yangu, na naamini huenda utaona.
Hapo mwanzo nilijaliwa na nuru kwenye macho yangu, ila kwa sasa nimebaki na mboni tu na nuru sina.
Ipo siku Mungu atalisikia dua langu, utakuwa sawa. Nikuombe kitu, naomba nikubebe, kisha tuendelee na safari yetu.
Hapana, japokuwa sioni, ila nina uwezo wa kutembea umbali mrefu.
Ombi langu ni moja tu, naomba upande mgongoni kwangu na sitakuomba tena.
Upofu wangu ndio kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu. Natamani ningekuwa naona ili niweze kuona ukarimu wako na jinsi ulivyo.
Nakuomba upande mgongoni kwangu, tuendelee na safari.
Zinda, hivi umeamua kumchukua mwanamke wa kijiji kingine na kumleta kwenye himaya yetu, alafu ukiwa umembeba huku ukiwa umesimama naye mbele yangu?
Mimi naona nalosema mbele ya mwenzake, kalifikiria hilo, na ukipata majibu utanipa.
Oh, Malkia. Mwana, ina maana hujui nini cha kufanya. Unamwona Malkia akiwa na mzigo wake, ina maana uelewe.
Malkia wangu we mayai ya niwaya uliyetukuka, tafadhali nakuomba unikabidhi huo mzigo nikusaidie.
Ishia hapo hapo, sijaomba kusaidiwa mzigo wangu. Huyo malkia unayemzungumzia hayupo hapa.
Malkia, wakati mwingine usiwe unapenda kutumia hasira mbele ya vijakazi wangu. Nafikiri tunatambua
Kiasi gani mimi nakupenda. Naomba unipatie jibu langu basi.
Hilo ndio lilokufanya wewe unisimamishe hapa.
Ndiyo Malkia.
Ishi.
Mani.
Mwachie mkono. Mani, naomba mwache. Mwachie.
Mteule wangu mtukufu, lakini natakiwa kumrudisha Malkia kwenye uwepo wako. Lakini pia kumbuka kuwa anapaswa kutii sheria bila shuruti, na hawezi kuondoka hali ya kuwa mteule wangu hujamaliza kuongea.
Ni kweli. Lakini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Matatizo yaliyokuwepo kwenye kijiji chetu ni makubwa sana. Huenda hakuna binadamu atakayekuwa amebakia.
Makosa haya anayestahili kupewa adhabu ni wewe na wala sio wanakijiji. Maana nilikwambia unipatie kile kitabu, lakini hukutaka kunisikia.
Ndundu, haya yameshapita. Tuangalie ni jinsi gani ya kutatua swala hili.
Unajua wewe ndio chanzo cha mimi kutoka kwenye boma langu na kuja kuishi kwenye koo ambayo hawajui nimetokea wapi.
Najua yote hayo na ndio maana Mungu katukutanisha ili tuondoe tofauti zetu. Ila sasa cha kushangaza, tangu nije hujanionyesha mjukuu uliotoroka naye.
Dada, kiukweli sina majibu sahihi ya kukupa, maana sikufika naye katika kijiji hiki na sijui kama yuko hai au alikufa, maana tulipotezana naye katika mazingira ya kutatanisha.
Jamani mjukuu wangu, hivi usingeondoka naye ungepungukiwa na nini?
Yameshatokea, hakuna namna, na nimefanya jitihada ya kumtafuta bila mafanikio.
Yote ni sawa. Nashukuru kukutana na wewe. Naomba tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kutatua matatizo kijijini kwetu.
Ni lazima mtu aende katika nyumba yako kukileta kile kitabu, ila pia nafasi ya mtu kurudi akiwa hai ni ndogo, misili ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Bibi, tangu mchana nakutizama naona haupo sawa kabisa, na sijajua umekumbwa nini mpaka katika hali kama hiyo.
Zinda, kwani bibi anaonekanaje? Analia ama?
Hapana, halii, lakini sura yake imekosa furaha kabisa. Labda tuambie amekutwa nini katuisha furaha yake?
Zindela, laiti ungenisikiliza usingefikia kuwa na hiyo hali ambayo unayo, na mimi pia nisingekuwepo hapa kwa sasa.
Bibi, tamaa zangu ndo zimepelekea mimi kuwa katika hali hii. Najua ni kiasi gani nimewagharimu wanakijiji kwa kuwasababishia kifo kwa tamaa zangu.
Sidhani kama huu ni muda wa kuendelea kulaumiana, zaidi ya kufikiria namna gani ya kuweza kukomboa kijiji chenu na kurudisha amani kwa wanakijiji wote.
Kijana, unaonekana mwenye hekima na heshima. Mungu akubariki na wazazi waliokuzaa na kukulea, ila Amani katika kijiji chetu haitopatikana tena.
Bibi, sasa ni kwa sababu gani unasema hivyo? Aliyekuwa unajua wale wanakijiji hawana hatia.
Ili kukomboa kijiji chetu ni lazima kile kitabu kilicholeta matatizo kipatikane, na kupatikana kwake ni kugumu zaidi ya uhai wa binadamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni lazima kujitoa sadaka kwa nyama ya mlalo, na yeyote atakayeingia kwenye kijiji kile hatorudi akiwa hai.
Hamna mtu mwingine zaidi ya mimi. Napaswa kwenda kukitafuta kile kitabu, na kama nikikipata basi nitarudi, na kama nikishindwa kukipata basi nitakuwa nyama ya malalo, kwa sababu mimi ndo sababu ya hayo yote. Napaswa kulipia.
Sitakuwa tayari kumwona mwanamke anaenda kupambana ingali mimi mwanaume nipo. Nitakwenda mimi. Kama nitafanikiwa kuleta hicho kitabu itakuwa sawa. Nisipofanikiwa basi acha nikawe mimi nyama ya malalo kama ulivyosema.
Naisha, malkia wa kiini cha himaya ya moyo wangu. Hakika katika himaya yetu ya Miwaya hakuna mwanamke mrembo zaidi yako, na ndio maana nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mimi ni mwanaume shupavu, nilitaka kudhihirisha ushujaa wangu mbele yako. Naisha, hayo yote nafanya kwa ajili yako. Tafadhali naomba japo nifikirie.
Siri ya moyo aijuaye mwenye moyo. Sihitaji upigane kwa ajili yangu.
Mwandani wangu Naisha, hayo yote ni kwa sababu nakupenda Naisha.
Libarikiwe jina lako, Malkia wa moyo wangu, Naisha. Awali ya yote niombe radhi, kwani sikuwa na njia nyingine zaidi ya kupambana ili kulinda penzi langu juu yako. Nakupenda sana Naisha, na nisingeruhusu malkia wa moyo wangu kumilikiwe na kijakazi Manu. Naisha, tambua hisia zangu juu yako. Nakupenda Naisha.
Lakini Mimi sihitaji upigane kwa ajili yangu. Siri ya moyo haijuai mwenye moyo.
Nakuelewa sana Naisha, ila mimi nipo hapa kwa ajili yako. Katika mai ya miwaya, mimi ndiye mwindaji bora zaidi, na nipo tayari kwenda msitu wowote ule kukupatia kitoweo cha aina chochote kile utakachohitaji. Uwe na wakati mwema Naisha.
Izinda, we Zinda, mara hii umesharudi nyumbani jamani. Asa mbona unijibu? Mi sipendi hivyo bana. Bila shaka kuna mtu pembeni yangu, lakini nataka kuongea. Naomba uniambie wewe ni nani na unataka nini?
Zindela, kumbe ni mwepesi wa hisia na ni jasiri kiasi hicho.
Mayanda, kwa nini umekuja kimya kimya na kunisogelea kiasi hiki?
Sikuwa na nia mbaya, ila nilikuwa na dhumuni la kujua ujasiri wako, na kosa kubwa nililolifanya ni kupuliza filimbi nikijua Zinda atanipokea.
Karibu. Zinda na bibi ametoka, ila atarudi muda si mrefu.
Hilo halina shida. Cha zaidi nimefurahi kuona tabasamu la moyo wako.
Tabasamu la moyo?
Mbona umenijibu kiukali? Nazungumza kuhusu Zinda. Toka umefika kwenye kijiji chetu, Zinda amekuwa ni mtu mwenye tabasamu.
Mayanda, nahitaji kujua zaidi juu ya Zinda. Ina maana toka nimefika hapa kijijini, Zinda amekuwa na furaha zaidi kuniona.
Kweli wote siku zote tumekuwa tukikimbizana na wanyama pori, ila tatizo kubwa hajawahi kutabasamu mbele ya mwanamke. Mimi ni mjinga sana. Badala ya kueleza hisia zangu juu ya huyu mwanamke, namsifia mwenzangu. Na mbona amekuwa mwenye furaha baada ya kusikia sifa hizi? Ina maana anampenda Zinda ama?
Mayanda, mbona umekaa kimya? Endelea kunisimulia. Nahitaji kusikia zaidi kuhusu Zinda. Na natamani siku moja mboni zangu zipate nuru niweze kumuona.
Stori kuhusu Zinda zipo nyingi, ila huu muda ni kwa ajili ya mawindo. Nitakusimulia kwa wakati mwingine, ila na imani windo langu limekosa shabaha kwa upinde nililorusha.
Unamaanisha nini Mayanda? Hali ya kuwa hata hapo hujaingia kuwinda.
Ni vigumu kunielewa. Nitatafuta muda ili niweze kukuelewesha.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo?
Utamwambia Zinda nikute mawindoni.
Kila nikiwaangalia wewe na kaka, naona kama hampo sawa. Kuna tatizo gani?
Wanangu, mnajua ni kiasi gani katika kijiji hiki naheshimika, mpaka mwanangu imepelekea kuwa mteule wa chifu. Ni kwa heshima niliyo nayo, na kuna wengine wanaitamani hii nafasi.
Baba, na hilo ndio linalonipa wasiwasi, maana umetumia muda mrefu kutengeneza heshima ya hapa kijijini. Iweje leo ipotee kwa siku moja tu?
Mnajua mimi sielewi mnachozungumzia. Naona kama kuna fumbo ndani yake.
Hakuna fumbo, ila kaka yako ndio anashindwa kunielewa, na mimi siwezi kuteketeza familia yangu kisa heshima.
Baba, ulikuwa uko tayari kwa wengine kuwateketeza, lakini sio ndugu zako. Nafikiri umesahau asili ya kijiji chetu huwa kinakata mbele na nyuma.
Nyoka, unapoongea na baba yako, jaribu kupunguza ukali wa maneno. Sio unatumia wadhifa wako na kuongea tu.
Mwacha aongee, hayo ndio malezi niliyompatia.
Baba, natamani kujua ni ndugu gani mnaowazungumzia na wamefanya kosa gani mpaka waadhibiwe.
Hilo sio nililowaitia. Wanangu, mmoja wenu nataka nimtume aende kijiji nilichotoka, japokuwa najua kuna furaha na huzuni ndani yake, ila kwa sababu najua hakuna mtu mwingine anaweza kuingia katika kijiji kile zaidi yako wangu.
Baba, unasemaje? Na una maana gani kusema hivyo?
Mbona mimi sielewi? Ni kijiji gani tena iko baba?
Nyoka, nimekulea kama shujaa. Endapo utafanikiwa kwenda kuleta nilichokuagiza, basi tutakuwa mashujaa wa falme zote.
Rafiki yangu, unajua kilichotokea katika kijiji chetu?
Naam. Hapana, bado sijajua.
Kuna wananchi wameingia katika kijiji chetu ambao hata hawafahamiki.
Wewe umejuaje?
Mwanangu Nyoka amekuja kuniambia. Alafu cha ajabu, mume wangu ndo anawashikia kifua.
Basi tusubiri mteule wa chifu tuone atachukua maamuzi gani.
Sawa.
Poleni na karibuni sana. Bila shaka mlipotoka mmekutana na Mayanda,
Hapana. Na kwa nini unauliza hivyo?
kwa sababu kuna muda alikuja kuwaulizia na nikamwambia kuwa mmetoka.
Wewe Mayanda na Zinda msipokuwa pamoja huwa hamjisikii vizuri.
Ni kweli mara nyingi tupo karibu kama upinde na mshale, ila kwa sasa nahisi najifunza kitu juu ya familia.
Kwa nini mnasema hivyo?
Ninapozungumzia familia, najihisi kama mtoto mwenye laana na mikosi niliyotelekezwa na wazazi wangu.
Pole sana mjukuu wangu, japokuwa wazazi wako walikutelekeza. Ni makosa makubwa sana walioyatenda, na usiwalaumu sana. Imani yangu mimi inanituma, ipo siku atakutafuta.
Nawachukia, tena nawachukia sana. Bibi, ninapomzungumzia mama na baba, nahisi moyo wangu unararuka vipande vipande. Nimeishi kama mnyama pori ndani ya msitu. Jua langu, Mvua yangu, mazao na matunda ya shamba ndio alikuwa chakula changu ndani ya miaka 10 yote, mpaka nikafanikiwa kuingia katika hichi kijiji. Nilikutana na watu wakiwa na familia zao na nikakubali mimi kuwa kijakazi wao. Leo hii simhitaji huyo mama wala baba.
Pole sana Zinda, umepitia matatizo makubwa sana.
Zindela, huyo unayeongea naye hayupo muda mrefu.
Ameondoka?
Ndiyo.
Bibi, sasa ni kwa nini umeruhusu ameondoka? Aliyakuwa unajua yuko sawa, ungemzuia.
Mjukuu wangu, yule ni mtoto wa kiume, nisingeweza kumzuia.
Ulindela ima mkombozi imngerwa velele bashanshalasha ulindela era manyauza unyanomo kero amukanile venyinga kyomolo magoti unyanomo ye muchongile mama Zinda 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 mayo zinda zinda ma zinda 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 ma zinda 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 ma